Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu iitwayo Maisha Yangu Halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 52. Sehemu ya 51 tulipoishia, tuliishia tukimwona Bi Susan akiwa ameingia kwenye gari akiwa pamoja na Jacobo, Jackson pamoja na Jessica akiwapeleka katika siti ambazo walikuwa wamekatiwa tiketi ili waweze kukaa. Pia mzee Mkaraba akiwa yupo kule katika zile buti za basi akiwa anaweka mizigo ambayo alikuwa nayo kwa ajili ya kuweza kwenda kuwasaidia hawa watoto kule Jordan wanapokwenda. Na hatimaye tukamuona Bi Siawezi ameletewa mwalimu wa kuweza kumfundisha Kiswahili vizuri, kukisoma Kiswahili pale nyumbani kwake. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Karibu katika sehemu yetu ya 52 ili uendelee kupata uhondo wa simulizi hii. Moja kwa moja alipokuwa Bi Susan akiendelea na hiyo harakati, lakini kuna watu wengine walianza kumjaji, kwa nini huku mara anakuwa akisonta vidole katika siti, bado hajazijua hata namba, lakini ameshikilia kikaratasi anajifanya kama anasoma. Lakini watu wengi, ikabidi mama mmoja akasimama moja kwa moja na kuanza kumwambia, we dada, mbona unahangaika? Jamani, siti zao ni hizi hapa kama unavyoiona hii ni 42 ikifuatiwa na 43, 45 na 46. Kwani we hapa kwenye kikaratasi hauzioni? 42 na 43 ni hizi, alafu unapita hii 44, hii 45 huku mwishoni, pamoja na 46 ya huku tena mwishoni, ndo za kwao. Sasa mbona kama vile unadadarika dada yangu, inakuwaje? Ah, samahani dada, nilikuwa sijajua, nilikuwa sijaziona kwamba ziko wapi. Si unajua watu wameegemea, kwa hiyo mi hata sikuziona. Jamani dada, wameegemea kuziona wakati hizo siti hazijakaliwa na mtu. Ni kweli unachokisema? Dadangu? Haya bwana, nashukuru sana kwa kunionyesha. Unajua kuna kazi nyingi ambazo natarajia nikazifanye, lakini nashukuru sana, nashukuru sana. Msafiri salama eh? Tayari hapo akiwa amewakalisha vizuri kabisa katika zile siti ambazo ameelekezwa, akatoka nje kwa aibu na hatimaye kwenda moja kwa moja pale walipokuwa wamekaa na kumkuta mzee Mkaraba akiwa ameshamaliza na hatimaye akiwa anawatafuta, lakini ndipo akaja akaanza kumwaga na kuzungumza huku akisema, Ba James na wewe, mimi nishawapeleka tayari kwenye gari, bado unawatafuta nini? Oh, Mimi nimeambiwa kwamba umewapeleka, lakini mimi ndiye ambaye nina nini, nina hizi tiketi. Sasa wewe umewapeleka, umejua sehemu ambapo wanatakiwa kwenda kukaa. Kwa hiyo mimi sijielewi mpaka nisijue. Wewe hebu nenda nyumbani, usije ukaniletea shida hapa stendi na hatimaye mambo yakaanza kuwa magumu, maana we na majibu yako hayo huwa hatuelewanagi. Nenda nyumbani. Ala, kweli Bi Susan baada ya kuambiwa kitu kama hicho aliondoka akiwa ni mtu mwenye aibu, baada ya kuambiwa kukaripiwa kwamba nenda nyumbani, hali ya kwamba tayari wale maajenti wawili walisikia hiyo kauli moja kwa moja wakashtuka na kuanza kugeuka nyuma kutazama ni kati ya mke na mume wanaambizana hivyo. Sasa alivyogundua Bi Susan kwamba hawa wamemwangalia moja kwa moja, aliondoka kwa aibu na hakutaka tena kuagana naye, aliondoka kwa kukimbia, kwa sababu tayari alikuwa ameshapatwa na aibu ambayo hakuijua imetokea wapi, lakini kukaripiwa na watu wakiwa wanamtazama, hapo ndipo akawa ameondoka. Mzee Mkaraba akawa ameingia moja kwa moja kwenye gari na hatimaye safari ikaanza. Moja kwa moja waliondoka. Wakiwa njiani waliendelea kula kile chakula ambacho mama yao aliwafungashia, kwa sababu hicho alienda amekishikilia Jacobo, ndiye ambaye alipewa hiyo mifuko ambayo ina hicho chakula, yaani viazi pamoja na karanga ambazo wamezikaanga ili waweze kuvitumia kwa pamoja. Na kweli walifanikisha, waliendelea kuvitumia kwa pamoja huko njiani. Tunarudi Kamagole, mpenzi msikilizaji. Bi Siawezi huyu akiwa anaendelea kufundishwa na yule mwalimu, na alikuwa akiendelea kusali katika kanisa moja ambalo lilikuwa jirani kabisa na pale wanapoishi. Kwa hiyo moja kwa moja, kwa vile alikuwa ni mzee wa kanisa, ilifikia kipindi ambacho yeye mwenyewe alipenda ili aweze kwenda kusomea uchungaji, yaani Bi Siawezi huyu asomee uchungaji, na hatimaye hawakumkatalia wale viongozi kwa sababu waliona nia yake ni nini, na kwa vile alikuwa tayari ameshajua kusoma, waliona ni kitu chepesi zaidi kuweza kumpeleka katika eneo hilo ambalo analihitaji yeye. Hatimaye hawakufanya hiana, walimpa miezi 6 zaidi ya kuweza kuendelea kujifunza Kiswahili, ili hata katika Biblia akikutana na maneno magumu magumu aweze kuyasoma bila kuwa na shida ya aina yeyote, kwa sababu kumbuka, ni mwanamke ambaye hajawahi kusoma hapo kabla. Kwa hiyo watoto wake ndio ambao wanamsaidia ili aweze kujua kusoma. Na hatimaye mume wake baada ya kuona kuna bidii ndipo akamletea mwalimu. Aliendelea kujifundisha ndani ya hiyo miezi 6 na hatimaye akamaliza. Baada ya miezi 6 hiyo kumalizika, walipokuja kumletea Biblia akaanza kuisoma vizuri tu kama wanawake ambao walishawahi kusoma hapo kabla. Na hicho katika hiyo bidii yake ya kusoma, hiyo ndiyo iliyomsababisha Yule mchungaji wa pale katika lile kanisa akamfanyia mpango na hatimaye akaenda kusomea nje, akaenda Uganda kule Kampala, katika chuo ambacho kilikuwa ni cha kusomesha wachungaji, ili aende kusomea theolojia, mambo ya Biblia na mambo mengine. Na hatimaye aliondoka kweli na akaenda kusoma kwa muda wa miaka 2. Mpenzi msikilizaji, tunarudi huku Mweranda. Nadhani kwa wale ambao mnafuatilia simulizi hii mnamkumbuka Bi Feni. Feni huyu ambaye alisikia mziki katika kisima fulani hivi ambacho walikuwa wakienda kuchota maji. Hatimaye baada ya kusikia ni wimbo ule ule ambao kaka yake huwa anampigia na kuanza kuucheza ili afurahishe moyo wake, kwa sababu ni wimbo ambao alikuwa akiupenda sana, na hatimaye akapatwa na matatizo ambayo yalisababisha muda mwingine anakuwa kama kichaa, mara anaanguka, mara na vitu kama hivi. Nadhani mtakuwa mnakumbuka. Hapo ndipo ambapo alipata msukuma mmoja na hatimaye akamuoa huyo Bi Feni, huyo akawa ameolewa, hatimaye akaondoka. Mkubwa wake yeye kwa vile alikuwa ameshaolewa tangu zamani, Bi Cheupe, kwa hiyo pale nyumbani akawa amebaki mama yao, ambaye pia hata ye mwenyewe kutokana na unywaji pombe, mke wake na mzee Makusa, kutokana na unywaji wa pombe wa aina nyingi nyingi, hatimaye waliweza kumtegeza sumu katika pombe marafiki zake ambao walikuwa hawampendi, na hatimaye baada ya kunywa hiyo pombe alikata roho, akawa ameaga dunia. Lakini pia huyu kaka yao ambaye alikuwa na wanawake tofauti tofauti, mpaka akaleta mwanamke ambaye kipindi hicho, kama mmefuatilia episodi za nyuma, akawa yule mwanamke amewamwagia haja ndogo Jackson pamoja na Jacobo, akijifanya kwamba yeye anawapenda na kuambia kwamba waende katika kivuli wakakae, lakini baadaye akachukua mkojo ambao amekaa nao siku nyingi na kuwamwagia, wakaanza kunuka. Kama mnamkumbuka, huyo mama alikuwa ni mke wa kaka yao na kina Feni. Sasa kaka yao huyo aliendelea kujichanganya na wanawake wanawake na hatimaye aliugua ukimwi na hatimaye ukamchukua, kwa sababu enzi hizo dawa za kupunguza makali ya virusi zilikuwa hazipatikani kwa wingi. Kwa hiyo kilichofanyika moja kwa moja aliaga dunia. Kwa hiyo ile familia ikabaki hivyo hivyo bila kuwa na chochote kile. Lakini yule kijana ambaye alikuwa anateswa na kaka yake kwa kumlisha mavi ya mbuzi na kuanza kumwambia, unajua mbuzi wanapotoka, eti kisa tu ameacha kwenda kuchunga mbuzi. Huyo kijana ndiye ambaye aliuza hilo eneo na yeye akahama bila dada zake Cheupe pamoja na Feni kufahamu kwamba alihamia wapi. Lakini baada ya kuja walikuta tu Tayari ameshauza, kwa sababu baba yao mkubwa Mzee Ruhumbi ndiye ambaye aliulizwa na Bi Cheupe kwamba mdogo wetu ameuza hili eneo, tumepata taarifa, ameelekea wapi? Lakini hakuweza kuwapata kwa sababu alipewa tu taarifa kwamba limeuzwa eneo na yeye akaondoka, lakini hakutuaga kwamba anaelekea wapi, kwa sababu huyo kijana na yeye ambaye ni mdogo wao na kina Cheupe alikuwa anaishi hapo hapo kwa Mzee Ruhumbi. Kwa hiyo akaamua kuondoka kwa sababu alikuwa ameshauza mali ya baba yao, yani sehemu ambapo walikuwa wanaishi yeye pamoja na baba yao Mzee Makusa pamoja na kaka yao mkubwa. Kwa hiyo alipauza moja kwa moja na kuchukua pesa akaondoka. Kila mmoja aliendelea na maisha yake huko alipo. Hawa wengine waliendelea kushika miji yao kutokana na kwamba tayari wameshaolewa, na yeye alienda na kufika kule akaanza kunywa pombe na kuanza kuvuta bangi. Akioa mwanamke huyu anakuwa anampiga vibaya mno, kwa hiyo akawa ni mpigaji wa wanawake, na yeye akajichanganya katika wanawake, na hatimaye moja kwa moja akawa ni mtu ambaye kidogo akili yake haijakaa sawa, kwa sababu huwa anachanganya pombe pamoja na bangi, akawa ni mtu wa ajabu ajabu. Tukirudi upande wa Jordan, gari lililokuwa linaelekea Jordan lilifika njiani, wakakutana na dhoruba moja. Lilikuwa likikwamakwama sana njiani, lilikuwa likikwamakwama njiani kutokana na matope, barabara hazikuwa nzuri. Hatimaye gari likawa linakwamakwama katika matope huku likiwa linaondoka kuelekea huko Jordan, ambapo walikuwa wanahitajika kusafiri kwa siku 2, lakini safari ilitumia siku 4 zaidi kutokana na matope njiani, kwa sababu barabara huko mbele zilikuwa ni za vumbi na walikuwa wakiendelea kuzijenga wakandarasi. Kwa hiyo hakukuwepo na barabara za lami kama ambazo tunaziona zama hizi. Lami zilikuwepo baadhi ya sehemu, lakini baadhi ya sehemu kulikuwa na barabara za vumbi, alafu udongo wake ni ule udongo ambao unataka kufanana na mfinyanzi, lakini sio mfinyanzi. Kwa hiyo ni tope jingi, maji yanajaa. Kwa hiyo gari lile likawa linapatwa na dhoruba, mara wanakuja wanatafuta mafundi wa kuweza kuivuta, hawa wenye magari makubwa, wale ambao wanaendesha mitambo ile ya kutengeneza barabara, wa China wale ambao wamepewa kandarasi, wakawa wanajaribu kuivuta, wakiitoa, wakienda tena, wakifika eneo fulani inakwama tena. Kwa vile kulikuwa kidogo ni misituni situni humo njiani, hapakuwa pamejengeka. Kuna maeneo ambapo walifika kwa sababu dereva alijifanya kama vile haelewi na konda wake. Walifika eneo fulani kwa sababu walikuwa wameweka mafuta wakiwa na bajeti ya mafuta ambayo yanaweza yakawafikisha kwa siku 2, lakini kwa vile hiyo bajeti imepanguliwa kwamba inatakiwa waende siku 4 zaidi, kuna sehemu walifika mafuta yakaisha na ni porini, kurudi nyuma mpaka kufikia eneo ambalo kuna mji ambapo kuna sheli wanaweza kwenda kuchukua mafuta ni mbali, kwenda tena mbele ili kwenda kuukuta tena mji ambao umejengeka jengeka kwa ajili ya kwenda kuchukua mafuta sheli ni mbali. Sasa kilichofanyika, dereva alitoka katika hilo gari moja kwa moja na kuondoka. Alipanda tu gari lingine la kurudi nyuma kwenda katika mji wa nyuma ambao umejengeka jengeka. Kwa hiyo akaamua kupanda gari akaondoka. Lile gari akamwachia konda na abiria wake wakabaki humo humo, kwamba konda inatakiwa awasiliane na bosi ili aweze kumwongezea bajeti ya kuhusiana na mafuta, wawaze namna ambavyo wanaweza wakapata mafuta ili waweze kuweka, hatimaye safari iendelee. Konda aliwasiliana na madereva wengine wa mabasi mengine ya kampuni hilo hilo. Hakutaka kuwasiliana na bosi moja kwa moja, akawaagiza kwamba inatakiwa walete mafuta, hatimaye yeye mwenyewe amejitolea atalipa hiyo fedha ambayo itakayogharamia mafuta. Uzuri, kuna basi ambalo lilikuwa na lenyewe linaelekea Jordan, lakini liko nyuma yao. Huyo dereva ndiye aliyechukua katika ule mji wa nyuma uliojengeka jengeka mafuta na hatimaye kuwaletea mpaka pale. Walifika moja kwa moja na kuweka mafuta, lakini dereva huyu wa basi hili ambapo ndimo akina mzee Mkaraba walipokuwa hakuwepo, alikuwa amepanda gari dogo na kurudi nyuma kule katika ule mji uliojengeka, akaenda kukaa huko. Baada ya kuondoka huyu dereva mwingine, moja kwa moja konda wa hili basi akaanza kumpigia dereva yule wa kwake sasa, akiwa anamwambia, wewe mbona umetukimbia hali ya kwamba tayari mimi nishanunua mafuta? Wewe lakini una akili gani? Mimi nitakuja bwana nikusemee kwa bosi, kwa sababu haiwezekani. Kwa hiyo kuna mtu ambaye amekwambia kwamba mafuta hayatapatikana mpaka umeacha umetutelekeza hapa, wewe ukaamua kuondoka. Kweli haya ni mambo gani haya? Njoo basi ili tuweze kuondoka. Hayo yalikuwa ni maongezi kati ya konda pamoja na dereva wake, ambaye dereva huyo ameacha ametelekeza basi hapo njiani na kurudi nyuma kule katika mji uliojengeka, aende aendelee na kula maisha, kwa sababu hakutaka aendelee kukaa katika gari ambalo halitembei, libaki kuwa kama nyumba tu. Lakini baada ya masaa mawili alirejea moja kwa moja, alifika na kuwasha gari, hatimaye safari ikaanza. Abiria walimsema sana huyo dereva, lakini wala hata hakuwaza kwa nini wanamsema. Alichukulia hali ya kawaida tu, kwa sababu aliamua kurudi nyuma, kwa sababu hakutaka aendelee kukaa katika gari ambayo halitembei. Hatimaye mpango wake ukawa umefanikiwa. Walimsema sana, lakini hakuwaza chochote juu yao. Tukirudi Kamagole, Bi Siawezi baada ya muda wake wa kozi ya kusomea theolojia kule Kampala, Uganda, baada ya kuisha, hatimaye alihitimu na kupewa cheti cha uchungaji na hatimaye akarudi Tanzania ili aanze kuwa mchungaji rasmi. Na hilo lilikubalika kwa sababu tayari alikubali kusomea theolojia na hatimaye akawa amehitimu masomo yake.
Na kukabidhiwa cheti na akawa mchungaji halisi. Moja kwa moja yule mchungaji wa hili kanisa ambalo ni la jirani na hapo wanapoishi, moja kwa moja alianza kumtafutia namna ambavyo, kwa sababu hili lilikuwa ni kanisa kubwa, akawa anatafuta namna ya kuweza kuligawa ili liwe na kanisa dogo ambalo atakaloweza kuhudumu huyu mchungaji Siyawezi, kwa sababu tayari ameshakuwa ni mtumishi wa Mungu. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 52 ya simulizi yetu ya maisha yangu halisi imeishia hapa. Tumemwona Mzee Mkaraba akiwa pamoja na watoto wake watatu wenye ulemavu wa macho wakiwa katika basi fulani ambalo alikata tiketi kwa ajili ya kuelekea maeneo ya Jordan, na hatimaye akawa amekwama njiani, likawa gari linasogezwa na wale makandarasi ambao wanaendelea kufanya kazi pale, manake linavutwa linatoka kwenye matope linaenda, likifika tena kule mbele kuna matope mengi tena linakwama, na hatimaye wakawa wamefanikiwa kuvuka eneo hilo la barabara ya vumbi. Walivyoingia kwenye lami tu, wameacha mji nyuma uliojengeka jengeka. Walipofika katikati katika pori fulani ambapo huku kuna msitu na huku kuna msitu, mida kama ya saa 4 asubuhi gari likaishiwa mafuta, kwa sababu walikuwa na bajeti ya siku 2, lakini kutokana na kukwama njiani ikawabidi watumie siku 4, kwa hiyo bajeti ikawa imebana. Hatimaye tukamuona dereva ameamua kutoka katika hilo gari na kujiondokea anakokujua yeye, ila kutokana na kwamba kulikuwa na basi nyuma la kampuni hilo hilo, dereva wake alivyopigiwa simu na huyu konda aliyotelekezewa gari pamoja na abiria wake, ndipo akaja akamletea mafuta kwa ajili ya kuweka kwenye hilo gari. Pia tumemuona mtumishi mchungaji Siyawezi amemaliza kozi yake ya uchungaji, na hatimaye mchungaji huyu wa kanisa kubwa anawaza kuweza kulitenganisha, yani kulizalisha kanisa dogo, ili mchungaji Siyawezi mtumishi huyu ili aweze kuendelea kuhudumia hili kanisa dogo. Je, ni kitu gani ambacho kitatokea sehemu ya 53? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Hadi hapo tutakapokutana katika sehemu ya 53, na kusihi ili uweze kuisikiliza simulizi hii nzima kama ilivyo, subscribe channel iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili uweze kufuatilia za kule nyuma ambapo haukuzifikia, ili na wewe uende sawa na wale wanaofuatilia kwenda mbele. Ninawaaga nikisema kwaherini kwa sasa.